Sherehe hizo zilikuwa za baraka kwa wakazi wa Kanyaumbora, Mbeere Kaskazini, kwani waandalizi wa sherehe hizo waliwakabidhi wanafunzi wa kike zaidi ya 100 taulo za hedhi.
We gathered about 4 schools in order to celebrate with them our birthday cake, as well as remembering our girl child, which we thought was the best way to do it was to donate sanitary towels to them.
Watangazaji wa Wimwaro FM wakiongozwa na mkuu wa stesheni hiyo Pamela Njoki waliwashukuru wasikilizaji wao kwa kuwa waaminifu na kuienzi stesheni hiyo na kuwaomba kuendelea kuisikiliza stesheni hiyo inayotangaza kwa lugha ya Kiembu. Afisa wa elimu katika kaunti ndogo ya Mbeere Kaskazini pia alihudhuria hafla hiyo na kuwahimiza wadau wanaopigania haki za mtoto wa kike kumpigania mtoto wa kiume vilevile ili wawe na usawa katika jamii. Na kwingineko, stesheni ya Chamgei FM ilikita kambi katika maeneo ya Uasin Gishu katika kampeni za kuwahamasisha wakulima kuhusu mbinu mwafaka za ukulima. Wenyeji waliweza kukutana ana kwa ana na watangazaji wao huku wakitumbuizwa kwa nyimbo tofauti za kiasili za Kalenjin.
Rift Valley is the backbone of agriculture. It's actually the basket of the whole nation. We are capitalizing on farming or agriculture, and we've come here today to tell our people to do farming as a business.
Kampuni zinazoshughulika na kilimo pia zilihudhuria hafla hiyo kwa madhumuni ya kuwapa wakulima wa maeneo hayo ujuzi unaofaa ili kuboresha ukulima na kuinua kiwango cha mavuno yao.
We've come here to show farmers that all is possible, and the companies which are here are here to teach farmers on how to best do their farming in the best way forward.
Kikosi hicho cha Chamgei FM kimefurahia idadi ya wakulima waliojitokeza kwa hafla hiyo na kuwapa kuendelea kuwapa wakulima hao mafunzo. Geoffrey Mola, Nipashe Wikendi.